Tumetoka kitchen, msanii amekuja hapa amewapigia dance move, wametii, wamesema wow.
Our guests are here.
Hello.
Who guessed it right? Who guessed it right? Hi.
Yeah,
How are you?
To see you.
inakuaje?
Good to see
Niaje?
Karibuni, karibuni sana.
you.
Mko fiti?
Hey, mumeng'ara na ndivyo tuko huku na ma sweatpants.
Asante.
Hey, mambo.
Niaje?
Ati
Fiti sana.
Na ma sweatpants na
sweatpants.
Na
Hi.
matisho na mashorts.
mashort hizi.
Si upiga luku tu any day all day.
Any day, anytime.
Any day, all day. Oh my goodness, guys, we are so happy to be hosting Wapendwa Muziki. Ebu sema, ebu
Yeah.
Wacha drop line.
semeni sisi ni wa?
Sisi ni wapendwa.
Sisi ni the PK.
Yes.
But then mkitaka lessons anaweza wafunza. Ni
Yes.
What?
mwalimu mnoma sana
Babe,
By the way, kujeni
wa
Guys,
unasikia?
lessons.
Babe has been saying I cannot sing, neither can I dance. I've just been acting up. It's time to show you guys what I got behind me. All this goodness.
So she's a voice coach, so let us
And
Yes.
see. You know me, I sing at least.
oh,
People know I sing, yes, ndio?
And niliona by the way, you're a celebrity manze.
Ah, ah, ah.
Hata tuko chini yako.
Nina, I also sing.
Ai. Naona hiyo
Yeah,
Wewe,
nashuka.
I don't know which is my voice, but I do sing, guys.
I know. Lakini unajua hadi amedye beard, so
Watu wangu, Fally Ipupa, Koffi Olomide, Je m'appelle
But then nimeona sasa utamfunza kuimba Lingala nini nini.
Yes.
Monsieur PK, Je m'appelle.
Lingala. Anyway, guys, we are so happy to have
Asante,
Karibuni sana.
you.
asante
Manze
Thank you so much.
sana.
tumepanga for the longest time, but
I know.
Yeah.
today is the day that the Lord has made.
Manze.
Amen.
So guys, first of all, rush to Wapendwa Muziki's YouTube channel.
Yeah.
Check out their amazing, amazing music.
Yeah.
Ai, tutafanya ma challenge wewe wacha tu.
Yeah.
Uh-huh.
But first,
And the latest track.
We have a new song by the way.
please have a seat.
And your house is looking nice
I
Oh,
by the way.
know.
thank you.
Goals.
Mnaombanga mkiangalia side gani?
Thank you.
Hata sisi.
The same God you guys serve, the same God we serve.
Oh
So
Yes, yes.
wow.
in his own time, he makes everything beautiful. So be
Yes.
Amen.
praised. Yes,
Yes.
Amen.
So ulikuwa unasema you have new
yes, yes.
Yeah, we have a new song by the way.
music.
Yes.
Sijui kama tutaweka kwa YouTube channel alafu mtatupea copyright.
Inaitwa? Hatuwezi, sisi ndo tuna control kila kitu, so hiyo wekeni
Hatuwezi. No, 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 no. Mm.
Msitupe copyright.
mkitaka.
Everything is okay.
Yeah.
Wapeni ya teaser kidogo.
Copyright strike.
Ananipamba, ananipamba baba.
Hey!
Anazungukia
Anazungukia maisha yangu
Hey!
Yesu.
Yesu.
Ati, ati, ati,
Atike.
Yeah, ananipamba,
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 ananipamba
ananipamba baba.
ananipamba baba.
baba.
Hey!
Twende.
Anazungukia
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 maisha yangu.
maisha yangu Yesu.
wewe kwa YouTube, kwa YouTube.
Hey, kwa YouTube.
Go check it out.
Check
Hiyo ingine guys,
Yes.
it out, check it out.
ingieni kwa YouTube, muone kijana vile amefanya ma moves hapo.
Yes.
Hey.
Wanatuma kwa YouTube ya Wapendwa Muziki, link iko hapo kwa description box.
Tunawaomba ka chance tukue kwa video zao.
So,
Lakini kuna dance fulani ulifanya challenge anasafisha.
ai, niliharibu manze,
Anasafisha.
Ilienda kuenda.
Two left feet hapo.
Two left feet.
mimi ni yule star.
Lakini anyway guys, wacha
Mkisikia
Thank you.
Asante, acha tutulie hapa.
tuwakaribishe sana. Please have a seat.
wasimame sana.
Asante.
Ah.
Yes, msisimame sana.
Karibuni sana.
Feel at home.
Feel welcome.
Huku kwetu is a land of milk and honey.
Asante.
Uh-huh.
Please prop your seats up, do whatever it is that you feel
Wewe
Ai, kama
like.
sawa.
tunaweza kelea miguu juu ya viti.
Ndio.
Tuko vacay.
Alafu sasa babe, sijui utawaletea ka appetizer.
Nasikia bedhe kuna some appetizer mnatengeneza?
Eh?
Tukiwa tu hapo nje tulikuwa nasikia
Harufu fulani.
Harufu, harufu.
Maharufu, maharufu.
ay.
Mambo ndio kama hayo.
Eish.
We.
Presentation.
Yes, I saw. Guys.
Please, you need to be our
Wow.
Ndio
guest.
Ala, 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 ala.
msinyongo, tutaletea kinywaji ama mtakunywa maji tu?
So hizi mmebuy ama mmepika?
Hizi tumepika from scratch.
Jesus Christ.
Where this is amazing.
We have done them from scratch, and
Yeah.
Jesus Christ.
by the way, Babe does them for commercially, so just in case.
Wow.
Wow.
Yeah, so he sells them, but today,
Yeah.
Eish.
leo tunawapikia, next time mnanunua.
Wow. Of course, lazima tuwa support.
Mnunue next time.
Lazima
Kwanza tukipanga party maybe tunaweza
Yeah.
Oh, yeah, mkipaka
kuwa na such nini.
But then there's something we are planning tutawaambia at the end of this
tutawa
By the way,
video.
Ah, okay, sawa
yes.
Ni kama nyinyi ndio mtatutengenezea
sawa.
I
Ah, nice.
mavitu zetu hapa.
know.
Na, unaona tumepata kazi? Tumepewa
Hivyo tu.
Ndio hivyo.
kazi na wapendwa. So karibuni
Wow.
Nikuja na biashara.
sana, feel at home.
Si ni kujiserve
Thank you. Wow.
Ni
ama
Yeah.
kujiserve.
tunangoja?
Huku self, hey.
Self service.
Nakwambia ni mouth inakaa
Feel free.
Acha.
tu mouth watering, nasikia tu kuanza.
I'm telling you.
Anzeni, anzeni.
Go right into it.
Go right into it. I think iko sawa.
Hi guys, and welcome to this other side of life. But before tuendelee, we learned from our guest that they don't love malenge.
Imagine. Can you imagine leo tuna feel ni kama tuko nje lakini let us see.
I think we're having guests for the first time who have preferences. Hawa ni maguests wa majuu, no, uptown, urban children.
Yes. So Nina, yeah. So Nina does not like burgers, and both of them don't like pumpkin.
The pumpkin.
Anything to do with pumpkin.
And we have made pumpkin soup as the starter.
Yes, can you imagine?
But
But let them come. So come, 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 guys. They are done with their appetizers. Let them come and serve. Alafu mnatoa.
we introduce them to
Na by the way, msitupake mafuta. Mtuambie vile iko.
Eh, tuambie tu ma reality.
ukweli tu.
Sisi hapa we do real, real.
Okay.
Let me just so
We,
Yummy.
let me introduce you to the meal.
mtu anaanzia wapi sasa?
Please.
Mm-hmm.
This is the starter, which is a pumpkin soup. You guys don't take pumpkin.
Let's see.
For real? Ni pumpkin.
Yes, it's pumpkin, yes.
Yeah, pumpkin.
Leo ni leo, babe.
Pumpkin soup. And then there's some burgers over here, which Nina does not like.
Wow.
And then we have some roast potatoes over there.
But leo.
And then we have salad.
Wow.
Salad.
So this is the
Wow.
Hii ni kachumbari ama ni?
main the salad. Inaitwa avocado mango salad.
Oh wow.
See me after
Yeah.
Oh wow.
this for the recipe.
Mm.
It's a season of maembe, so why just pass by without making something that is
Oh wow. Eish.
Aha.
Yes,
mango
Eish.
yes,
rich?
Eish. Eish.
Eish.
Yep, guys, so
Five star.
We, we.
tutajaribu pale.
Leo ni leo.
yes.
Okay.
Pale ndio tuko.
So here are the bowls for the soup.
Kama ulienda group of schools, unaweka tu kadogo.
Maneno kwa sababu kadogo tu babe, umesikia?
Nusu ya nusu, nusu hiyo ni kidogo sana huwezi shiba.
Kwanza unajua hii ni pumpkin, so acha leo ni try, acha leo tuone.
Like half. Oh, you try. Yeah, okay.
Yeah,
Acha leo tuone.
Mm.
try. Oh my God, I hope you like it.
Yeah.
Ah.
Oh my goodness.
So nianze ama ni
It smells nice.
Yeah.
Anza. Dive right into it.
Wow. Okay.
tuanze pamoja.
Or we can go to the, oh,
Right into it. Tuanze pamoja.
So inarudisha wapi?
nataka ku nini ku cheers.
Hapo, hapo, just hapo tu, hapo tu, hapo tu.
Nirudishe tu. Okay.
Hapo.
Haya, tuombe kwanza.
Yeah.
Food, you are blessed.
Father God.
Haya.
Amen. Please msitupake mafuta.
Hii si pumpkin.
Wow. Hata nilikuwa nataka kusema hivyo. Oh my God.
Aki mnatuchocha
So,
Hii si
What?
ndio tusisikie
pumpkin.
without further ado, guys, they have been enrolled.
vibaya.
Wasikuje kwako wakwambie ati hawakulangi pumpkin.
Wow.
Pumpkin. Yes.
That case has been closed.
But me personally, how I like to have it is a burger, a side of pumpkin soup, and then I'll have a salad and a few roast potatoes.
But, eh?
That's how my plate is going to be looking like.
Okay.
So nishasema in advance. Wewe ni wa kukunywa supu kwanza and then food.
So we are, yeah. It's a burger.
Mimi ninazichapa hapo pamoja pamoja.
Nakwambia hii kitu ni tamu.
Ni tamu?
Namaliza, mimi nishamaliza.
Please,
Mimi nishamaliza.
Ekeni, feel free.
please, please.
Feel free.
So hii ni pumpkin, mnaipikaje ndio ikuwe hivi tamu?
What?
Naikaranga ama kunaendaje?
Unaikaranga and then you blend it, you add some milk, you add a little bit of some spices, and then now you warm it again, then you serve it.
Mm-hmm. Wow. This is
Good to go.
So, right?
amazing.
Mnapeananga recipe or this is just secret?
By the way,
Yes, we give recipes.
Yeah. Free. Free.
Yeah.
nitaanza kustressiwa
Wow.
Na class.
home sasa. Woi.
Nataka pumpkin soup.
That's a good
Hata si ati
Tafadhali.
stress.
si kustressiwa home.
Nina, that's a good stress.
Eh,
Ameanza saa hii.
Very good stress.
okay.
Yeah. So let
Wow.
So I think, yeah.
us serve. Yes.
You want some?
Yeah.
Eish, mapenzi.
Yeah, tukiendelea na life. Serve the guest, serve the guest.
You want some?
Where are they having salad in such
Hapo kwanza ndo sasa.
Little,
small but let her taste, then she'll come back running.
Ngoja utatest your salad, you'll come back.
Mm.
How we do things is that we do teamwork. I don't know how you guys do things. How do eh?
Sisi, pia sisi by the way, tupika chapo.
Ajui kupika chapati, so I cook chapati for her.
Oh, you cook chapati.
Mm.
And here is some sauce.
Yes.
Wale wa pilipili, wale wa sauce.
Ah, nice, nice.
Pilipili.
Uh-huh.
This is how I prefer to take my when I'm having a burger. Salad, salad, burger and pumpkin soup.
Oh, utakata.
It is the best combo ever.
Oh, wow.
Guys, you know me, I'm British and I was brought up in Scotland.
Eh.
So for that reason, we know how to take just one thing at a time.
Oh dear.
So I take my soup, then I have my salad, then I think,
But that's how, babe, by the way, that's how you like it. Wewe unatakanga kukula one thing at a time.
yeah.
Mi nataka nizi join
One thing at
Yeah, now that tuna separate those who went to shule ya Kanjo na group
pamoja. So let us go.
Korompoi tunaenda
of schools.
Korompoi. Wow.
Tunaenda Infants of God.
So sasa tutaka nini tukiwa pale.
Guys, hawa wanachekelea msanii mkubwa, jina kubwa. Tumetoa kitchen, msanii amekuja hapa amewapigia dance move, wametii, wamesema wow, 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 wow.
We need that guy in our next video.
We need that guy in the next video. So wasanii wako hapa, I have to humble myself and introduce myself as the dancer in Eastern Central Africa known as PK. But I'm not here today to dance. I'm here to do a serious discussion because this channel, we are all about live, love, and learn. So today we're in the land. Yes, babe has stuffed a whole burger in the mouth. That's why she's not talking a lot. So, tutafanya hivi.
Unajua burgers are very embarrassing. Hazinanga adabu.
Okay.
Unaendanga kuuma inamwagika huku, inamwagika huku, so yeah.
The juices. Okay, guys, enough of the juices. So this is it. We'll go straight into the topic of the day. What we want to do is try and rediscover or tell our story with the interest and hope that this will encourage, not encourage, it will inspire somebody somewhere and also maybe give you a few tips you can apply to stay strong in the journey. So, story ya kina Wapendwa and our story, you pick a point from there.
Mm. If you are in.
And because they are our guests, because I'm sure you've heard our story time and again on this channel, kama you've been here long enough.
Mm-hmm.
And those who've not been here, you can go back and trace our videos and see where we've told our stories and listen, and you get to learn. But today, we want to primarily focus exclusively without interruption
Exclusively.
Mm-hmm.
whatsoever on Wapendwa Muziki's story.
Mm-hmm.
And just a hint, these guys have been together for long, which they tell us how long. You know, long is very relative.
Mm.
It could be 3 months. Kuna wale wanasemanga anahanga na chali 3 days.
Yeah.
Like around week anasema, wow, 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 tumekaa. So yeah, it's quite long, and they tell us whether it's a week or 3 days or how long it was.
Mm-hmm. Mm.
So I think without further ado, guys, again, welcome one of some, oh, is it a duo or duet?
Dating.
Dynamics.
The duet that's doing an amazing stuff in the music scene in East and Central Africa, guys.
Job. Mm. Mm-hmm.
Without, you know, guys, put your hands together, stand up for Wapendwa Muziki, because they are in the
Hey. Eh.
Wewe.
building.
Woo,
Yes.
Anasafisha, fisha, anaosha, anaosha, anasafisha rada.
Hey. Hey. Ana, Hey. Mnasikia
Wewe.
Mambo ni kama hayo.
sauti?
Mm.
Sauti ni kama hizo.
Yes.
Inayotoa nyoka pangoni. Those who don't understand that Greek, it has removed the snake from its hiding.
Hiding place.
Hiding place.
Yeah, so the other guys will be sharing the story, or who will be sitting down here to give you some few tips or tell you how you can be inspired as you continue to date your guy for a day, a month, a week, or maybe even 10 years. And guys, notice my tone has changed because these people are like me and Babe who come here and shout time and again, want to be humble. And so, Babe, please just moderate because I don't want to embarrass the PKs. But from me and my entire family, Wapendwa Muziki, karibuni to the PKs, and
Asante.
Asante.
also our viewers love guests.
Thank you,
Mm.
Thank you.
And so feel free, jiachilie.
thank you. Thank you.
Mm-hmm.
Don't be too rigid. These people love people wakijiachilia.
Yes, yes.
Babe,
Sawa.
Asante.
take it away. I want to eat this salad.
Why you don't have a burger? Anyway, guys, wacha tuwakaribie. We've already welcomed you.
Yes.
I hope you feel at home. You are enjoying
Kabisa.
We feel at home.
your food
I hope tutakuanga na hizi every day kesho nini.
every day. Lakini tumewaambia kuna siku za githeri.
Mm. Hiyo
Githeri,
Na
tunangoja by the way.
yeah.
ugali na mala.
Yes.
Na ugali na mala.
Yes.
Yeah.
This is not nini every day.
Once in a while.
Mkishaingia huku sasa, sisi, you are no longer visitors. Anyway, guys, we just want to know how long you guys have been married. We want to know your dating experience. Like, take us through.
Yeah.
Because by the way, we are hearing it also for the first time.
Mm.
Yeah.
For real?
As you're hearing it, yes.
Mm.
Wow.
Oh my goodness.
But I've only had that part of how long you've been together.
The proposal. And also the proposal, I know.
Uh-huh.
Actually, not proposal.
Ah.
I mean, I had, yeah, okay, I had it. But I forgot.
Okay.
We were at a function you told about it.
Okay. Okay.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So utaanza.
Who is Wapendwa Muziki?
Right.
Mm-hmm.
So, hi guys, Wapendwa Muziki is a Kenyan gospel duo,
Mm-hmm.
Yes.
married pair. We've known each other for 10 years.
My God.
Mm-hmm.
Tulidate for 8 years, married for 2. Actually, tuna celebrate our anniversary very soon.
Mm.
Guys,
Yeah.
Mm.
Our 2 years anniversary, so
I told you.
Mm-hmm.
yes.
I told you.
And this time round celebration it tuta invite friends.
I told you.
It's an
Mm.
Yes.
invite only celebration, so
We hoped
Mm.
you guys oh,
we'll be invited.
Mm.
definitely, definitely,
Definitely.
We are get crashing if we will be.
definitely. Actually it's on this okay, ni next month.
Yeah, March.
March 4th.
Yes.
Yeah.
Wow.
Yes.
Mm.
Yeah, itakuwa noma sana by the way.
Very soon.
Lazima very soon.
Yo tunaji-invite tu.
Inakuja.
Hata msipotuita.
You msipo to invite.
By force, by fire.
We want very few people.
Hata msipotuita, tutakuwa huko.
Mm-hmm.
We want very few people ndo tujibambe.
Yeah.
Ni kama ka getaway hivi, ni mbali from Nairobi.
Yes. Mm.
So we're gonna pick you guys from wherever
Eh,
Mm.
you are.
Yes.
Tuwapeleke,
Yes.
eh, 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 eh.
mjibambe,
Mm, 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 mm.
Who, guys,
kuna mbuzi choma.
Uh-huh.
Mm.
So yeah.
Gonna be amazing.
who are these we brought to our channel? Just ask you again. Who are these people we brought to our channel? Babe.
Wapendwa Muziki.
Mm-hmm. The dynamic duo.
Ndio sisi the duo.
Yes.
What do we do for our anniversaries?
We need to reevaluate what we are doing with our life.
We need to reevaluate. Anyway, continue.
By the way, unajua hata sisi our first anniversary tulifanya nini ya maana?
Uh-huh.
Oh, tulienda Mombasa, yeah.
Yes.
It was special kinda.
Mm.
Yes, so we are trying to make this a bit different, wase wakuje to
Yeah.
Mm.
celebrate good music, so it's going to be amazing.
Yeah. We're trying to involve our fans in
Ish.
Yes, yes.
what we do. Because normally wanaonanga tu tumefanya vitu, tumeenda places, tumefanya nini.
Mm.
So this time round nataka tuwa involve, tujibambe pamoja, to meet.
Mm.
Yeah, and also our friends sasa like you guys,
Yes, yes.
Wow.
tukuje tucheze, tujibambe.
Aki msiseme hamtakuwa, aki mtatu
Eh, sisi
Mnatupea pressure.
heartbreak. Mtatu heartbreak.
sisi si unajua venye tunapenda kwenda. Eh, hebu ask our people.
Ah, sawa.
Si tunalalanga tukienda.
Yeah, so if you're there, we'll be dropping the details tomorrow, depending on when this video will be posted.
Mm-hmm.
But we need very few people. So we'll be telling you how to be among the few people.
Oh, part of, oh
Okay.
So yeah.
Yes.
yeah, because you can't have everyone in.
Yeah. And it just
Exactly.
Yeah.
few.
So stay tuned because once I drop the details, we shall share them here
Yeah.
Mm.
and also on our socials so that at least you're able to plug into that.
On Instagram. Yeah.
Usiachwe nyuma. Nasikia
Yes.
Yeah.
there'll be some good music.
Yes.
Kama sisi tunapenda muziki, Wapendwa Muziki, they'll be giving us some muziki.
Mm. Mm.
See, naambia mimi ni msanii.
Uh-huh.
Cheza na PK.
Naona hizo vile zinaingiana hizo rhymes.
Anyway guys, carry on.
Mm.
Let's hear.
Thank you.
Asante sana, asante. How we met.
So we met in 2012. That was hey, kwa kitambo.
Mm-hmm.
Unge mention dates. Iko tu sawa.
So we met in 2012 at a concert.
Mm-hmm. Mm.
Most of I guess watu wanajua hiyo story kidogo, but acha tuiseme exclusively. We met at a concert.
Yeah.
Mm.
So mi ndo nilikuwa naimba peke yangu and he was a keyboardist.
Mm.
But in that concert hatukuwa tunajuana at all at all.
Mm. Mm.
So ilifika time ya kuperform, I went, it was my time kuperform, nikaenda nikaperform, but me I had planned kuimba tu a cappella.
Mm-hmm. Eh,
So naona this guy anatokea hapo, anaenda kwa piano, I'm like,
kijana.
Who is this?
nini? What's happening?
Mm-hmm.
Akaenda akacheza piano hapo, nini, he played so nicely.
Mm.
But this day saw your performance, it was just electrifying.
Mm.
So akacheza, nikabambika, but we never talked that day.
Yeah.
Mm.
So hiyo siku ikaisha. So mi kwenda shule, because I loved going to competitions, nilikuwa napenda kujitumatuma nikiwa high school sana.
Mm.
Yeah.
So I was like, there's this, yes, it was in high school.
So this was in high school. Mm.
Eish.
So there's a competition nilikuwa naenda, but ilikuwa niimbe tu a cappella tu the normal. So I was like, ama nitafute huyu chali anichezee hii piano.
Mm.
But now I was like, sasa nitamtoa wapi?
Eh, utamtoa wapi?
Because we never even talked. Because I remember that day when the concert iliisha, hata tu kuongea, hata ile ya, hey, thank you, nothing. Ilikuwa tu sure kila mtu alienda njia yake.
Mm.
Yeah.
Mm.
So in school, this friend of mine tells me, because nilimwambia I need to find this guy. Akaniambia, but I know him, he's called Mesh. Anaishi hata huko Kawangware.
Eh, eh, yeah.
I was like, alas, amazing, nipeleke hadi kwao.
Yeah.
Mm.
So akanipeleka hadi kwao.
Mm-hmm.
Nikammeet na nikamwambia, hi, I would like you to be playing the piano for me.
Mm.
Unaonaje?
Mm.
Akakubali. Actually ulikuwa unapika chapo hiyo siku, alikuwa tu
Eh.
Uh-huh. Uh-huh.
okay, unaona hard working.
Eh, uko like, eh, hapa.
Kuna potential guys.
Potential, potential.
You can take advantage.
Nikete. So I was so happy alikubali. So from there the journey started now.
Mm.
Yes, tukaanza kuwa mabeshte.
Yeah. Yeah, and that's how we met.
Yes.
Wow.
So did you like, was it love at first sight for you when you saw her the second time?
For me, wacha tuseme ilikuwa nilimpenda. Niseme aje?
Wacha tuulize hivi. What drove you first of all to go on stage, like when you saw her again perform?
I hope people ilinipenda hiyo.
No. Hiyo time sikuenda ati juu nampenda ama nini.
Yeah.
Mi najipush, juu mi ni pianist. Nikienda kwa church yoyote naona keyboardist,
Oh,
Mm,
najipush.
sawa.
mm,
But when niliona amecome home,
mm.
that was big.
Mm,
Eish, okay.
That was big.
mm, mm,
Juu sasa
So this is the high school love, right?
Yes.
mm.
okay, sikumpenda
Yeah, cause
Though tukupendana at first.
ati yeah, although mi nilikupenda kabisa, urembo nini.
Sasa we jua ulipendwa siku ya kwanza.
From the word go. Okay.
Ni vile sasa nilikuwa najua definitely hakuna mahali tunaweza enda pamoja.
uh-huh.
Yeah.
Mi ni chali wa mtaa wa ghetto nini, mabeshte wangu
Mm, mm.
Yeah.
wote ni ovyo.
Because hata mimi.
Pole, wote walikuwa ovyo. So nilikuwa najua tu hakuna mahali tunaweza pelekana naye. But
Manze.
Mm,
nilimpenda. Wow.
mm.
Mboga imekaa home.
Eh.
Hatari.
Mm-hmm.
Anakaa fiti.
Mm.
But yeah, so mi naweza sema ilikuwa love at first sight. Naweza sema hivyo, I think.
Wow.
Mm. Wow, that is amazing.
But wewe, yeye alikuwa na kiburi hiyo time, sidhani angekuwa na love at first sight.
Guy. Ooh.
Hey,
Eh, we
But then mimi, I wanted to be a superstar, by the way.
Nina.
I wanted to, nilikuwa napenda ile kujituma kabisa.
Yaani wewe ulikuwa kina
eh, eh.
Eh?
Beyonce na nani?
Wewe.
That guy, Toni Braxton.
I'm telling you, I wanted to be a star.
And look at her now. She's a star. She's a big
For
Glory to
star.
Jesus.
God.
Mm.
Star for Jesus.
Yes.
Mm.
So mi hata when nienda kumuuliza if he can play the piano for me, I was like, I just want you to be my pianist, that's it. Like I had not seen anything beyond that.
Mm.
So when tulianza kuwa mabeshte, no sasa tunaenda ma competition, tunaenda ma events, hadi ana act kama manager wangu, yani he was just all nice and wewe.
Mm.
He was all nice and treating me nicely, my jokes ni nini, ananiambia so hapa tunafanya hivi.
Hey.
Mm. So at that point umpendi bado?
No, okay, tulikuwa tumeanza kuwa tu ile close like friends, tunaitana BFF. So I knew there is hatuwezi hata
It's nothing.
Mm. Wewe bado ulikuwa BFF wewe?
date hata.
Yeye alimpenda ilikuja home.
Mi nimesha confess, mi nilishampenda yani.
Wewe uliingia ndani uko like wacha tuende tu na hii BFF lakini.
Yeah. Ilikuwa hivyo.
Unajua the thing is, before I met her, nilikuwa na mabeshte funny funny.
Mm. Mm.
Wengine hata up to date walipigwa marisasi ya wako.
Oh, you were not born again at the time.
I was, but sasa juu mi mama yangu ni pastor, ni reverend sahi.
Oh,
So I'm a pastor's kid.
oh, oh, you're a PK.
So niliokoka kitambo by
When you PK.
Yeah.
default.
Mm.
Yeah.
Piga magoti hapa ama uchapwe.
Eh.
So nilishakuwa nishaokoka, but si unajua tu lazima kidogo potee kidogo alafu.
And then also the environment was
Unajua ni
Yes.
Yeah.
yes.
Kawangware.
Yeah, Kawangware 56 noma.
The
So
So bad.
environment, so yeah.
yeah. Alafu tena nilikuwa shule fulani inaitwa Dagoretti Mixed. Hiyo pia ilikuwa noma.
Mm. Mm.
Wanafunzi walikuwa wanatishia walimu.
Shule za Dago ni kama hivyo.
Ala.
Zote tu.
Ni kama hizo zote.
Yeah,
Kuna tu na those boys.
Mm.
so niliona akiwa really good company. Nilimpenda of course juu nilikuwa tu na matabia zangu.
Mm.
But pia niliona akiwa good company.
Eh.
Yeah.
Niliona, okay, anakaa ako serious, anaimba.
Eh, eh. Mm.
Hey, this is good company.
Mm. Ah, okay.
Badala ya mabeshte wangu wenye kazi yao ni kwenda kuvuta bangi,
Vuta bangi.
Mm, mm, mm.
kwenda kuibia watu. So I preferred her, yeah. Apart from kumpenda.
Yeah, and also on my side, oh sorry. And also on my side, sikuwahi kuwa na someone who I'm close to, like ile, even a best friend or anything.
Mm, mm,
So when niona, yeah, okay, he's funny, like he's ajani, nitasemaje?
mm,
Anioni kama I'm different, because hiyo time pia I had some issues with myself. Nilikuwa nikaa sijipendi, all those things.
mm.
So I was like, this is
Oh.
Oh.
a guy who actually he's so funny, na aendi hata kwa line ya kudate hivyo immediately, because si unajua machali tu, kimi tu, na wewe ni msupu, mnaanza tena.
Eh, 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 eh,
I'm like, mimi nataka tu kuwe best yangu.
Lakini acha nikwambie, hiyo sasa ilikuwa strategy.
eh.
Oh God.
Ah!
Okay.
But it worked. It worked in your favor.
It worked.
Eh, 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 eh.
Ningeamua tu nifungue roho, ningeanza tu na hiyo, na kudai, na
Eh, ungeanza tu.
Na venye you're different.
kutaka, but no, ilikuwa strategy.
Okay.
Now you know. Hey, mambo yana.
Yes.
So yeah,
Mhm.
So the BFF thing ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea.
so
So I remember there's a time ulianza kudate.
okay, acha niseme vizuri. So mimi before I met her, nilikuwa nimeheartbreakiwa kitambo,
Mhm.
Yes.
Mm.
story for another day.
Mm.
Then nikaanza kudate date mademu wengi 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 wengi, ndio sasa nikampata.
Mm.
Endelea.
Mm.
So,
Uh-huh, Nina. You see the look.
Wey, story na bamba. Let me nimalizie.
so tuki
Acha niweke plate kando nisikize story.
So your time tukiendelea kwa hivyo tu mabeshte mabeshte. Kwa time nilikuwa naona he's being too nice to me, but mimi nilikuwa too off by the way, nilikuwa tu yani sijui akili yangu ilikuwa tu kwa music.
Mm. Eh. Mm.
Because I remember there's a time alikujanga, I was in the house, akaniletea ka rose, chocolate and
Eh,
Nilikuwa
Ribena.
kijana wa Kawangware. Ai, rose na
nilikuwa na
Ameenda na kumaliza siku.
chocolate.
We, hey, ilikuwa
Mm?
nacheza.
fire. Hapo mimi sikuwa iletewa ati rose or anything. So I was like, eish, okay. But
So hapo tu feelings tukaanza.
wacha tuseme nianza kukua zile, okay, he's nice.
Eh.
Alikuwa na kiburi. Feelings haikuanza hapo, sema ukweli.
Ah, ni nini? Kwenda huko.
No, ni wewe unaongelesha.
Ehe.
So hiyo time hiyo story ikaisha tu hivyo, ikaisha tu hivyo.
Ongelesha wananchi.
So tukaendelea tu na hiyo BFF, but I think yeye ni kaa alichoka because I could see he's really trying to throw hints.
Mm.
Sasa hizi later ndo ni realize but zilikuwa hints za kuonyesha but I want you, but ni kama huko hata hapo.
Oh. Eh. Lakini did he ever actually say that, hi, I think I like you, can we start dating, can you be my girlfriend?
Never. Hakuwahi.
Siku.
Hauku DTR, inaitwa ku DTR, determining the relationship.
We.
Nilikuwa
No.
And I feel like that is where most of people are.
nimezoea.
Yani mnalaikiana lakini mtu hasemi
Exactly.
Yeah.
But unafaa kusoma signs.
intentions za what are your intentions?
Hapana.
Signs on the wall.
No.
Hapana.
As for us as ladies, we want you to DTR. We want you to go straight to the point.
Go straight to the point. Mm.
Tell us, because we are not going to tell, well, apart from, a few, like the Moais, unajua the Moais alienda na akasema, the intention.
Yes.
But for us ladies, we feel better when you say, when you DTR, like tell me, okay, can you be my girl?
Mm.
Ndo ikue kama ni no ama ni yes.
Sasa acha nikwambie.
Yes.
It depends. Yeye nikimwangalia nilikuwa najua tu it's a no. The answer is no.
So ulikuwa unaogopa tu.
Ulikuwa unaogopa, sema ukweli.
Ah,
Iko hivi.
Eh.
okay, sikia. Nilikuwa kwanza hata apart from that nilikuwa sijazoea kukatiana. Nilikuwa ndio mimi ndio na
Yeah.
Nakatiwa.
katika jina la Yesu.
Amen.
Ulikuwa
So
We, okay.
Mm.
wewe ndio ulikuwa unakatiwa.
Mm.
Ala.
kumuona alikuwa anakaa tu yani a no nonsense person.
Mm.
Anakaa tu kukwambia no. Sasa no. Ai, habari no. Sasa hata salamu. So nikajua nikiweza mkatia alafu akataa itaharibu relationship. Juu mimi sina hiyo courage ya kushinda nimepush na
Ah.
Kuendelea.
mimi nataka tukue mabeshte juu ya music. So ita ruin mpaka hii music part.
Yes.
Yes.
So that's why I didn't
Mm.
Mm.
approach you.
Oh, yeah.
Oh, wow.
Yeah.
Okay.
So what would you have expected at that time? Would you have expected her to reciprocate? Like what afanye nini ndio ujue pia yeye ako on board?
By the way,
Kwani namba ya flowers ndio?
so unajua ni kama una
Basi ni kaa base.
Zi, Kawangware.
Hakuna.
Kwanza Kawangware
Zi.
Na sasa dem ajui kama unanibaia flowers
hakuna kitu kama hiyo.
on what terms, like why you
on what terms?
Hatuko Kileleshwa.
So let's define it.
Kileleshwa ndo
Let's define it here once and for all. Tuseme hivi.
Aha.
You know, there are signs that you, even if you call your doctor and tell them that my son is unwell, they'll ask you, are they manifesting this kind of symptoms or what? So you just ask, ujiulize some of these things.
Asante.
Because for example, let me tell you, today, babe, if I went and bought flowers and took to Faye, for example, maybe somebody who's in a circle, at least nisiambiwe nani,
Asante. Wambui. Oh.
Mambo mingi.
Who is Wambui?
nipelekee Faye, si ndio? How would you interpret that? Hako hosi, si ati amepata mtoto, ako tu home.
Kutakalika.
How would you interpret that?
Okay. Faye is in our circle first of all.
Assuming, no, she's in a circle, but in this case, hypothesis, she is not. I'm just using her because she's somebody who I know.
Mm.
But now in this case, haumjui?
Okay, yo ita raise eyebrows. However, ita raise eyebrows.
Asante.
Because what do you think?
However, but listen, this is in a marriage setup. Here we are talking
Mhm.
Listen,
about people who have been like, ni ile mabeste tu wamekuwa
even
Uh-huh.
wakiongea nini nini. I can bring for you a rose.
Mm.
nasema hivi, we even say that when you see people even like hata you keep saying time and again that people who end up either cheating, you don't cheat with strangers. I will not walk out here and find somebody pale kwa barabara nimwambie, "Hey, niaje?"
Aha. Yeah. Yeah.
Hapana, you are friends.
Yeah.
So if I tomorrow you had nimetumia Faye flowers and chocolate, you will interpret it this way that there's something going on between me and Faye.
Mm.
Exactly.
Okay.
Si ndio?
So mi naulizaje babe, as men you expect us as ladies tujue tu.
That's our question, by
Listen, okay, let me say why.
Ebu waendelee na story yao tusikie.
the way. Mm.
So you are expecting her to
Endelea tusikie.
Acha
do what? To say, hey, by the way, hizi rose nani nakupenda, basi tuendelee, tuanze kude.
Mm-hmm. Ehe.
Like you have to be the one leading. Men are leaders. You have to lead me and tell me, by the way, I want us to date, ndio mDTR.
Exactly. Yes.
Aha.
unajua if you're a beautiful lady, definitely unajua umekatiwa mara mingi, si ndio?
Eh.
Na definitely answer inakwanga no, si sahi, sijisikii, nitakwambia baadaye, I'll think about it.
Oh, wait. Ngoja.
So, a real man does not go straight to the point.
Nitakwambia. Ai, hapana.
Hakuna.
Me,
Ama ni aje bro?
There's the truth.
I feel like the other way
Yeah,
Me,
round.
lazima tu change
hapana.
Ebu
tactics.
No.
Let me tell you.
comment down below, you guys.
Let me tell you.
Yes.
Comment down below and tell us. Would you, as a person who is dating, na sahi you've been friends for long, as
Mm.
No, ilikuwa tu
a lady, would you feel better to be told, by the way, wacha be my girlfriend, ama you would prefer to just read from the signs?
Let me tell you one thing.
Mi sioni
Comment down below.
Let me tell you that
ikiwa poa hivyo.
Ndio.
something.
Yeah.
I would not, also you're protecting yourself because you don't want to ask that and be told no. You don't know where it will get you.
yeah.
So I would prefer afadhali ni spend all that
So mi nijue tu.
Ah ah.
time usipo read signs niseme okay, God ameamua tu ikue hii.
Hapana. Sasa
No.
Unatupima wewe.
mimi sasa siwezi kuja kukuuliza, by the way, hizi rose nini unataka aje to date?
Eh. Eh.
But it's evident even today.
No, you have to have a starting point, babe.
Listen.
There has to be a point when now we are boyfriend and girlfriend, and now we are, because it helps you to be more intentional into where you are headed.
So you want me to read that now you want me to be your girlfriend because of a rose flower?
Aya, tuambieni kwa comments.
Ebu go ahead.
Guys, just tell us.
Tuambieni kwa comments.
Tuambieni kwa comments, but let us listen to the whole how it ended.
Yes.
Plus, we will tell you how that hii kitu mnasema ili affect, because it affected some.
Bas.
Ni vile tujamaliza hii story, ngoja.
Ebu
Okay.
Let the story
tuendelee. Let us keep
Okay, let us listen.
continue.
quiet.
Let's listen basi.
Yes.
Mhm.
Is this yours?
So this guy ananiletea hiyo rose and everything, but he's not talking venye nyinyi mnasema it is the right thing.
Mm.
Mm.
Amenyamaza tu. So mi niko like, niko confused. I'm like, so does this guy want me?
Yes.
Form ni gani? So aliniacha nikiwa confused.
Form. Mm.
So again, the next thing naona ni he has a birthday party. Birthday party ndio imepangwa.
Mm-hmm.
Guess when I go there, when tunaenda hiyo party, because alini invite mi okay, at that time sasa nilikuwa nimeanza sasa tu feelings zimeanza kukuja kuja
Eh,
Eh, but hauwezi sema kwa sababu the guy has not led you into
kidogo, but I can't. Exactly.
haja
Plus
what are you doing
DTR.
naona ikiwa weird ati yeye mi ndo naongea, I'm like, it was weird.
hajaditia. Bas.
So hiyo time nika prepare, nikambuyia tu gifts ni nini.
Hey.
Siku ya birthday party si ndio imefika.
Mazi.
Guess what?
Ulipata mademu wengine wakawangwash.
Hiyo hata si kitu.
Eh.
Sikieni kaya alipata.
Imagine that day alikuwa ameprepare, alikuwa na launch officially his girlfriend.
Wewe sasa.
Nani?
No, ati mimi.
Ah, mwingine.
Haya, si ndio?
Ai, wewe mesh bana bro.
So, sasa unaona vile umeshtuka.
Sasa unaona?
Ehe.
Unaona sasa? Ndio maana sasa.
So what is that?
What do you mean?
Unaturushia hints and then kumbe.
Hints and then kumbe uko kule kwingine.
Yes.
Maybe huyo
So mimi
Mi nishaingia.
mwingine alikuwa hints faster.
nilirusha hints.
Ulirusha places mingi. We ulichukua mchanga ukarusha tu
We. Mali itafikia.
Yeah, highest bidder.
the highest bidder.
Wow.
So na highest bidder akanini.
Kumbuka mi ni mtu nimetendwa. So lazima nilinde moyo wangu jameni.
Uh-uh.
Nilikuwa nishaitendwa by the way.
Yeah.
Yeah, so nikafika mahali nikasema
Bro, mimi nakuelewa.
Utarusha nini?
sitawahi ask twice. Zangu ni ngapi?
But you've never asked.
Moja.
But you've never asked, babe.
At this point uja ask.
Sitawahi hata ask. Nitakuwa tu nakuambia.
Hebu endelea na hii story ndio tusikie what happened.
So
Mi nishajua amelaunch girlfriend.
Mimi namuelewa.
Aha.
acha nijitetee kidogo. Nilikuwa nimehurtiwa before na nikajiambia sitawahi waste time. Nitakuwa yani kama haoni nasonga hivyo hivyo, nikisonga nikisonga mpaka nijipate Arizona na mzungu wangu.
Eh.
Na kamzunye.
So nikaona hashikanishi na kulikuwa na dem amekaa hivyo ni kama anaregea regea.
So we ulikuwa umengoja. Yeah, let me cut you.
Uh-huh.
Allow me to cut. So we ulikuwa umerusha kwingi.
Yes.
Neti umeispread kila mahali yenye tu itatoka na samaki.
Uh-huh.
Yes.
Anaenda nayo.
So samaki naye akapatikana na uka invite wale samaki wengine.
Akapatikana.
Okay.
That's wise.
But
Ah ah, babe, don't do
That's wise.
We,
that.
shika hii, shika hii, shika hii.
nyinyi kama mko on the same WhatsApp group. Guys, sawa tu.
Hapana.
So birthday ilikuwa noma sana.
Ai.
Kwanza ilikuwa overnight. So ilikuwa poa. Watu walikula, tukajibamba. Then ikafika mahali nikamwambia, "Wait, wait, wait guys, I have an announcement."
Eh.
Nikamwimbia kawimbo hapo.
Then alimwimbia
Eh.
Alikuwa mahali na mahaters huko wanacheka, but I didn't care.
kawimbo we.
Mi nikamwimbia, nikamaliza, nikamwambia, "Guys, so mi nimeamua kusettle, this is my woman from today. Na mtuombee, very soon tutawaitia nini?
Harusi.
Harusi."
Ay, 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 ay,
My friend, ulisema
Nakwambia Nina
ay.
kiwaru.
alijam.
I know.
By the I felt so
Nina alijam.
Because you see, as a lady when you are led, maua hizo ni nini, not like hatuzifeelingi, tunazifeel and we now start falling in love with you.
bad.
But we will wait till you tell us that actually you want us to date and
Till you? Yes.
Eh.
you want me to be officially, you have to propose so that now we can start.
Yes.
So let me ask a question. Are you guys waiting up until we tell you we want you guys? Ama pia nyinyi mnafaa at least muonyeshe signs. Mna reciprocate the signs.
Signs ni aje sasa?
Tuseme nikikuonyesha flowers, una flip hair, una vitu kama
Ah, come on.
But
hizo.
So what's flipping here?
Yep.
Like what?
Si unaonyesha at least, you're feeling my vibe.
I recognize what you are trying to say.
Yes.
your day ukiniletea si I was happy.
Yes.
I hugged you.
No, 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 alikuwa tu, "Oh, thank you.
Hadi ulihagiwa?
Ile song tunafaa kuimba sasa ni key gani?"
Oh.
Like, hey. Are you serious?
Manze, story ya song size.
Nikimbuyia chipo anachukua ni kama ni yake. Anachukua tu anararua.
Na saa hiyo umehaso kijana wa Kawangware.
Nimeanza nimesave save save nimeka 40 ka sose hapo nini nini. This is for you. Anaichukua tu.
Pole.
So mimi nika move on.
Wewe ukaona hapa hizi sose zangu mimi sitashinda nikisave
Nasikia?
In vain.
40 bob.
Wase mnasikia?
So this is what happened. Akakuja sasa venye bash iliisha, akanirushia gifts zake hapo, Kiburi, karusha gift.
Eh.
Ah, si kiburi.
Ilikuwa uchungu.
Mimi hata mi nitarusha. In fact, huyu ni mzuri alikupea, nitarudi nazo nyumbani.
Aki. Hata ilikuwa nirudi nazo niko naacha tu nikupe.
Guys,
Eh.
Cause hata hiyo time the event iliisha hiyo birthday, so walikabaki hapo ati na the lover. Wakabaki hapo wakipiga
Eh.
Si ni wangu.
story. Nini nikaanza kuambia
Na huyu ile wako mwingine.
guys, I think hapa kuna mshike mshike. Unajua kwa Kiswahili ndani ya nyumba.
Mshike mshike we, hebu saidia your brother.
There's holding, there's holding, holding. So, because I don't understand why, like, yeye anafaa ku catch feelings
Na mimi niko na mtu wangu.
na yeye kuna mtu wake na the sign na wait, but the
But umekuwa ukini lead on all
Exactly.
signs, but now you did not express that ndio at least hata nijue where I am.
this time.
You did not even show. Unasikia vile anasema ana grab chipo, anachukua soda, maua, anasema, "Aha, sasa ile song ni kigani?"
Hey.
I mean, really, I mean, at least just like say okay.
But are you supporting Mesh for having thrown his net into very many lakes? Ati yenye itatoka na kasamaki.
Ehe.
Well, to some extent, yes.
Oh my God.
Eh, hapo sawa, hapo sawa.
Ah, babe, no, no, no.
No, it's, you know, babe, let me tell you one thing.
So wewe ukinikatia ulikuwa umerusha neti kwingi.
Haya.
No, you are lucky at least then I was beginning.
Hebu se.
Maybe if I was experienced, I would have been different.
Unajua, do you know how I'm seeing it?
Unasikia, for him, he had experience, alikuwa ameheartbreakiwa. So me,
But
Everyone gets heartbroken.
no. You know, mimi I did not, mimi I knew, no, me I did not know what lies ahead.
That should not be an excuse for whatever.
So there was no reason for me to be alarmed. But if I was, guess what? I would have been one in, one foot in, one out. Because I don't know what to expect until there's a definite answer.
we.
Ai.
This is it.
Ebu ladies, comment down below please what you would like. Is
Even guys.
Hata men, comment.
it to yeah, even men.
Yeah.
Comment.
Kwa sababu hapa me I feel how I feel is mtu anafaa ukiwa na intention, state your intention.
Even guys comment.
I'm not saying on the word go, I'm not saying on day one.
Yes.
At least kukikuwa na hiyo time mmekaa kama mmekuwa mabeste. If you are intent to be to you know to have that person as your lover and intent for her to be your future wife or husband, imagine say it. And especially for men, because you are the leaders. You're supposed to lead us into telling us that, okay, I like you.
Yes.
Would you mind being my girlfriend? Like, propose.
Okay. What if he takes long? Should you also ask?
So what do you expect me to do?
What's up? You ask me.
Although me, wacha nikwambie, mi by then naweza and then at this point hujajua ni kama
Au unaweza.
I love that. Wewe unasema nini?
mi naweza uliza at the point which at the point ume state intentions.
Case closed.
Unajua kuna watu sasa kama venye sasa maybe mmedate na mtu haja state unataka like we are already boyfriend and girlfriend. At that point I'm going to ask, so what next? Because time waits for no man.
I think to
Like, what are we doing? We'll be boyfriend and girlfriend for how long? Like if now it's into marriage.
end it all, to bring to a close, I think we should say this. Even if you feel, yeah.
But we need to listen to this story. Hii story iko na mautamu.
So even if you feel that you hata wewe pia unataka kuwa kwa hiyo party, just ask. Whichever party. Don't wait for the other party because no, I'm saying that let's agree to disagree on that one.
No, for a girl it's a bit nini.
Ndio tuendelee kusikiza hii story.
Mimi nijipate nikiuliza ati nauna mi nakulike, unaweza taka kuwa chali yangu.
Wacha mafans waamue.
Sasa you're about to be shocked.
Sasa
Aha. We, hii story ni noma.
So nimemtupia gifts.
Na ukajam.
Feeling so bad. By the way, kiwaru ilikuwa hapa.
By then hadi nakujamia on your behalf.
I felt so bad. I was like, when is the betrayal? Eh?
Hiyo ni betrayal.
I thought like all these things you're doing. Of course, maybe mimi sikuonyeshi sana I'm interested because indeed mimi nilikuwa tu kwa music. But you've been showing me hints, meaning you like me. So nangoja sasa ile meeting, sasa we need to talk.
Eh, yes.
I tell you, I'm like, boom, tena girlfriend.
time ndo hatuna.
Yes.
So,
Ehe, endelea, endelea, endelea.
I
So nikamtupia na mimi nikaenda home.
mm.
But now when nilifika hivi home, okay, I felt by the way, I cried at hiyo siku nikasema, ai hapana, I have feelings for this guy. Like now it's official, what should I do?
Eh, yeah. Yeah.
So mi nikamtext.
Mm-hmm.
Nikamwambia hi, ni nini? Oh, I think nilikwambia. Oh yeah, I think I told him mi sitaki friendship anymore. That's the first thing I told him. Nikamwambia by the way, mimi mahali imefikia, I think taumia bure, so mi sitaki friendship anymore.
Aha. Eh.
We are done. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia
Sikukuuliza kwa nini. Nilimwambia
Oh, by the way, guy, aliniambia sawa.
Oh my goodness, you guy, you are
Aliniambia ni sawa.
acha nijitetee.
Are you serious?
Nilikuwa nimembembeleza before mara mingi sana. Alikuwa tu anaamka ananidump as a friend. Hataki story zangu, hataki kuniongelesha.
Uh-huh.
Ile kiburi tu ile nilikuwa naongelelea.
Eh,
So And that's why I'm saying, me, I don't know, by the way, you have a point. But I think experiences, me nime experience.
Eh. Eh.
I showed her a lot of interest. Now, I used to get nothing. Zero. Nada. Kabisa.
Eh. Uko sure Nina?
Hata,
Ni uongo, ananiwekelea.
Na ndivyo nakutetea hapa na ndivyo.
acha mimi niendelee.
Ananieke oh.
So, acha mimi niendelee.
Acha, wait, babe.
Kumbe wewe ndio uko na ngori.
Story ni yangu.
Let's do the story.
Uh-huh.
So, nilikuwa nimefika mahali, ndo nifike point, akiniambia hivyo nimwambie it's okay.
Juice is coming.
Eh.
Nilikuwa nimefika mahali nimesema, I think I'm the only one interested. Na nimeonyesha hints, nime empty my bank account ya ilikuwa na 800.
Mm.
Imeisha yote na machipo na maflowers na maraibena.
Na maflowers.
So nimefika point, I'm like, ah, basi it's okay.
And nothing is coming forth.
Basi tuachane. Akateta, tunaona hata unibembelezi. This is what I'm talking about.
Eh, ah, eh, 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 eh.
That lady amekam kukuchange. Siku hizi umechange. Nini, nini, nikamwambia, ah, that's how it is.
Eh.
That's it.
Ah.
It is what it is.
Ah.
But sasa aka-insist anataka to meet.
Yeah, it is what it is.
So now when we
Eh, Nina we ulisema hii nayo haiwezi potea.
Ah ah, hii haiwezi enda.
Hii siachili.
Hiyo haiendi.
Ah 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 ah, no way.
yeah.
Hautasema hii imeenda.
No way.
Hii imeenda.
Hii inakaa hapa.
Hii ijaenda.
Hii ijaenda.
Hii ijaenda.
Because now the feelings are there, like sasa ile moto.
Eh, sasa umejua, by the way huyu kijana ataenda.
Niko na some feelings, so
Nilikuwa
Eh.
tukameet.
nimeenda. So when we met, ndiye akaniambia sasa nakudai dai dai dai.
Ah! Kumbe na ndivyo nimekutetea.
Mimi siwezi.
Ningeacha hii story iishe.
So ndo ujue I was into her.
Umesikia?
Eh.
Nilichukua simu nikapigia my previous, my now, my current, my then,
Na huyu mwenye umeintroduce leo jana
Girlfriend.
yeah,
usiku ya leo iki.
Akamlaunch officially.
Umemlaunch.
nikamdump. So that is to show nilikuwa namtaka, ni yeye alitake long ku
Alimdump hiyo siku.
Ama ulikuwa
reciprocate.
Reciprocate.
unamstua tu?
So tuseme kwa sababu
Kind of.
So huko unapenda huyu mwingine.
you know the thing, me, this is what I believe. If tuseme tumejuana na dem for like say a week, alafu nimemwendea nimemwambia nakutaka, I won't be, nitakuwa namdanganya.
Eh. Eh. Uh-huh.
Do you know why?
Oh yeah.
Do you know why? Kwa sababu simjui vizuri, lazima tujuane and all that.
Because it can't take one. Yeah. Na hii time it's how long now? It's like how many months?
Very few years. Was it 1 year?
Oh, na, lakini mlikuwa mmefikisha 1 year.
I think 1 year.
1 year is quite a long time.
That's something. That's something.
It's 1 year.
It's 1 year of doing music and
That is something.
Yeah.
trying to know her.
Yes. So umemjua, huwezi mcompare na huyu.
So siwezi, so mina, mi, yeah. So mi
Yes.
Mm.
nampenda but siwezi mwambia directly. Lazima nimuone, nimpatie gifts na venye ataichukua.
Yes.
Grab hivi najua, ah, pepo.
Eh. Wewe.
Aya.
Wala
Yeah.
So that's why sikuenda direct
Uh-huh.
Eh,
kumwambia anakudai.
Yeah.
You know, and what I wanted is to tujuane, nimjue vizuri.
eh, eh,
Because me I think at times ladies wanakosea, wanataka uende direct umwambie nakutaka, na maybe in real sense haumtaki, unataka kujua kama unamtaka.
eh.
Yeah.
Oh, pia we
Pia we
Unajijua.
unajisikiza.
ujue.
Okay.
And then again pia, just because I want you doesn't mean now it's official. Naweza kuja nikwambie, but then I want you, let's try it out.
Okay.
So as we are trying, don't behave as if we are
Oh.
It's now we're in, like it's official.
married. Like
But did you say I love you too?
Ilikuwa okay, sikusema.
sasa
Ulisema thank you.
acha niseme ukweli.
Imagine.
Nilisema
Alisema thanks.
There's a way Nina kitambo alikuwa na kiburi fulani, which was kind of a turn on, kind of.
So God amework on her.
okay.
Alikuwa tu na kiburi.
Eh, eh, wewe umesikia hapo?
Juu by the way, nilikuwa nimekaa mahali kama hapa, na yeye amekaa hapa.
It was a turn on. Mm.
So ananiangalia hivi, ananiambia, mhm. So nikamwambia, ni hata mimi nakudai.
Aunge resist.
Nakupenda nini nini, mhm. Oh, wow, sasa akafurahi furahi nini, but alikuwa tu ana behave kama kuna kiburi fulani tu, kuna mahali anaenda. But it was so special hiyo time
Eh.
It was.
yote, it was just so special.
Oh.
It was.
And never forget about it.
That's when the journey started. Mapenzi kaanzia hapo moto moto.
Ai, si pigilia mtu munju hapa
That high five.
Aya,
ni eh.
High five.
high five.
Yeah.
Yesu,
Hakuna high five,
Brother, brother
That's where it
kwani nyinyi ni mabro?
Messi.
started.
Kwani nyinyi ni mabro? Anyway. Ah, that is so beautiful.
So that's when our love story
It's like a
Yeah.
started in
fairy tale.
And now did your journey in music together as a keyboardist and as a performing artist or superstar, as you said earlier, carry on?
years ago, 8 years ago.
Yeah.
It did.
Yeah. Sijui kama hiyo time tulikuwa tushaanza kuimba pamoja. No.
No, no, no. Bado.
Mi niko na swali. So this was like 1 year after mjuane. And then now you dated now another it sasa mkidate sasa mkiwa girl.
Yeah. Tumeanza sasa officially.
Tumeanza officially.
So ndo mmeanza.
Yeah.
Yes.
So one day tukipiga tizi, akasikia vile naimba akaniambia, babe, nasikia unaimba poa.
Ah.
Nikamwambia, stop.
Ah, stop.
Nini, nini.
You stop.
So aka-insist na akaamua ku stamp inside me that I feel
Yeah.
You can sing.
unaweza imba.
Oh wow.
Kabisa. Na aka-insist na akakuwa serious na Akanionyesha kuna look fulani akiweka najuanga now this is the truth.
Eh, hii ni
Serious.
Hii ni
go time.
You know something,
ukweli.
Yes.
guys? This is why I've been telling babe time and again. Encourage me. Encourage me to dance. Babe anakuja kwa social media anawaambia huyu kijana hawezi dance.
Oh, yeah.
Nina, good job. Look at Mesh, performing artist, Kenyan gospel duo.
But
Msanii, msanii.
What is your husband doing?
then do you know
Oh, yeah.
Lakini yako imekataa, babe. Tutakusaidia aje?
Hajanisaidia, unasemanga tu. Unajua ukifanya hivyo hiyo unafanyanga yako hiyo ndio inabamba. Anyway, let's go on.
Oh, we, okay.
Anyway, please, spouses, encourage the strengths that you see in your other spouse. Encourage what you want to see.
Yes.
Lead by example.
By the way, sikulala hiyo siku. Nilishinda tu nikifikiria tu.
Oh, yeah.
Naweza imba, naweza jaribu kuimba imba pole pole, niko blanket nisipigie watu kelele. Yeah, by the way ilinisaidia.
It did.
So she's actually the one who brought out the singer in you.
Yeah,
That is so beautiful.
true.
Mm.
That is so
I was yeah, just entirely on instruments.
Uh-huh. On keys.
Nilikuwa nataka.
Yeah.
Now, I want to ask a very intense and thorough and very hot question.
Mm-hmm.
During the 8 years as a Christian, you were both a Christian couple at the time, born again, amkuwa
Yes. Mm-hmm.
Singing for the Lord.
wa dunia,
Yeah.
Yes.
singing for the Lord.
Nina encouraging the husband to sing.
Oh, yes.
Mm.
Uh-huh.
And the husband, the boyfriend at the time.
Mm.
So how was your sexual, like your journey to sexual purity looking like during those 8 years?
Mm.
8 years is not easy when una noki mtu, like unamwangalia, una daydream.
It's not easy. Yeah. Yeah.
Like 8 years is not a kidogo time. So how was
It's not a joke.
Yes.
your sexual purity journey?
Mi naweza sema sisi tulipata ka through pass kwa sababu I think the first 5 years zilikuwa so easy on us.
Mm.
Mm.
Kabisa kabisa, juu all our focus was on our ministry.
On music. Mm.
Mm.
Which was music.
Kabisa.
Yes.
Oh.
Alafu pia na ile kiburi alikuwa nayo, nilikuwa najua that's a no.
Yeah.
Hawezi kubali.
Definitely.
Lakini wewe ulikuwa na thoughts and temptation.
Mi si nishai date.
Oh. Na hukuwa sexually pure hiyo time date.
Ah, nilikuwa wacha mchezo.
Oh.
I was nilikuwa nini, mtoto wa pasta.
Very sexual.
Nilikuwa naogopa dhambi,
Ah, watoto wa pastor ndo tunawaogopanga huku.
but kuna hizo kama kuhug na kuhug.
Eh.
Okay.
Yeah.
Kuhug na kuhug na kuhug.
Sawa.
But then on a serious note, before I even met her, sikuwa nimewahi fanya tabia mbaya. If you know, you know.
Eh.
Adults only.
Tabia mbaya.
Yes.
So ilikuwa tu ni hug kila sana.
Kiss.
Eh. We won't say that loudly.
Okay.
Eh.
Yeah.
So wenye tulimeet sasa, nikajua huyu definitely hawezi taka hizo vitu.
Haezi.
So hiyo nikaeka X.
Eh.
Nikajua another thing ni whatever we are doing isipo work, ananiacha. So it better work.
Eh. Yes.
Lazima tung'ang'ane hii music iwork.
Yaani ulimpenda na ukampenda
Mm.
Yeah, because I didn't want to go
kabisa.
Mm.
back to my other life.
Yes,
Previous life.
Yeah.
yes.
Juu pia nilikuwa naibisha wazazi. Then being ministers, walikuwa wameanza kuambiwa, yes, uongeleshe kwanza kijana
Eh. Mm.
Kijana
wako.
Eh, eh.
wako.
So definitely the first year ilikuwa tu poa, second year ilikuwa poa, nothing kabisa. And I think pia kitu ilikuwa inatusaidia sana ni tulikuwa tunaomba sana.
Mm.
Yeah, we used to pray because
Mm.
So
again, tulikuwa tunaanza hivyo music, it was not so easy because the ministry and again, watu walikuwa wanaelewa we were singing together, ati boy girl.
Mm.
So kwa ile we need to focus.
Mm.
We really need to focus and do this ministry.
Yes.
Hata ikiwezekana tufiche hata mambo ya dating because we
Yeah.
yeah.
Mm.
actually hid the dating thing. Nobody knew. I think maybe our parents kidogo tu.
Mm.
Yeah. Also that was another technique ilitusaidia.
But yes,
Eh.
Tulikuwa tunaona hii relationship yetu tukiweka, oh baby this, baby that,
keka huko nje.
Mm.
watu wata take ministry yetu serious.
Oh,
Sema,
Yes, yes.
serious.
ah, si ni kama kina nani. So tulikuwa tukaanza tena pia kukaa mbali na each other, tushikani mkono,
Wow.
Yeah.
Eh.
hatuangaliani na mapenzi, tuko
Wow.
Yeah, ikaanza kuwa normal thing for us.
Eh.
So I think God is a master planner.
Yeah.
I think pia alituleta pamoja because he knew I want these
Yeah.
Mm.
people to just serve me and just push this ministry.
Mm.
Yeah.
So alituweka hiyo kwa akili, like, you guys are
Yeah.
Mm.
my servants.
Yeah.
Mm.
Do from the word go, that was just the point. So ilitusaidia sana.
Wow.
But now looking back, I
Wow.
Mm.
think there's a principle we applied bila sisi kujua.
Mm.
Yes.
Principle ya being intentional, knowing lazima uogope Mungu na ujue,
Mm. Mm.
if you do that, definitely kuna consequences.
Yes.
Consequences, yes.
Alafu na pia having dating with purpose.
Mm.
Like dating yetu haikukuwa ati tuna date tu, so leo tunaenda wapi nini.
Mm.
Kwa
Mm.
Exactly.
tunajua ni music. So
Mm.
Wow.
tunajua kesho tunafanya hivi, kesho by November tunafaa tukue hapa.
Mm.
Kama tutakuwa tumefika hapo,
Kuna goals.
Goal setting.
tunakuja pamoja, tunaulizana what went wrong, tuna hivyo hivyo. So time inaenda mbio, you don't even know.
You see, hata
Nashtukia,
Oh.
kupeleka na date ilikuwa, I think, ilikuwa juzi after tumeoana.
yeah, hatukuwahi enda date.
Eh.
Tukuenda sijui dates or anything.
Yeah.
Sijui hata it was strictly ministry.
Wow.
So I think pia what he's saying, dating with a purpose is very important.
Yeah.
Yeah.
Oh, guys.
Mkijua mali mnaenda itawasaidia sana, cause huko katikati, if you drift kidogo ndo mnaanza kufeel okay, cha to try kidogo, maybe mna meet places zenye it's just obvious tu mtafanya tu
Yeah. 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 Yeah.
Mm.
kitu.
Yeah.
You see, but for us ilikuwa either church,
Mm.
Yeah.
Mm.
events, either we're practicing, either maybe niko kwao, mama ako, like it was always
Mm.
Yeah.
Mm.
like places that hatuwezi hata fanya
Mm.
Yeah.
anything.
Public places.
Msi date ati because you want to do couple goals. So after mmeenda
Oh, yeah.
Exactly.
photoshoot, mmepost, mmetrend
Mm.
Because that's what's happening
TikTok, ehe.
Aha.
right now. Most couples
Alafu.
Yeah.
that are YouTube, sorry to say this, but wengi wana date for that. And trust me, si wakas or anything, but inakuwa so temporary.
Yeah.
Honestly, by the way.
Mm. It is very, very true.
Because mnaingia na hiyo hype ya, hey, let's, hey.
Yeah. And then after all is said and done, and unajua sasa mkiingia kwa marriage, things are different.
Yeah.
Mm.
Things are very different.
Very.
It's no longer about it, yeah, all the hype, all the hype, everything that, all the vows nasemanga, tunashinda tukisema all the vows that you took will be tested.
Hakuna story hiyo.
So when
Tested.
Yeah.
they are tested, when the person is sick, when you are broke, when you know it's the worst moment of your lives, what is going to happen when the hype is not there?
Yes. Yes.
Yeah.
So if you're dating out there and you are a Christian couple, I think let us address this Christian couple who are
Yes.
Yeah.
definitely looking to uphold sexual purity.
Mm.
Take those points from Wapendwa.
Be very intentional.
Yeah.
So that is how you survived all the way
Yeah.
That is how.
till your wedding days.
Yeah.
That is amazing.
Tulichukia dhambi sana.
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 Oh, wow.
Tulikuwa tunajiambia
Yani hate sin. Flee, mna
Yes.
kabisa.
flee.
Yani jiambie, let's say you want to be the best influencer ama unataka kukua vlogger ama nini, jiambie when you ukikosea Mungu, things won't work out for you.
Yes. Exactly.
True.
Yeah. Juu sisi by the way ilikuwa ina happen immediately.
Consequences.
Tukikosana tu hivi, sijui deal fulani inakuwa cancelled.
Ah, we. Ama tukienda event inakuwa yani haina hata roho
Ooh.
Hey, yeah.
kabisa, yani uko
So tunaambiana.
Eh. So how did you used to deal with your conflicts maybe in two sentences? Because of course kuna conflicts.
Mm.
Hiyo ilikuwa tough honestly.
Kuna mtu alikuwa anaumia.
Ilikuwa tough.
Kuna mtu alikuwa anaumia hapo.
Mm-hmm.
Cause me again, me nakuanga introvert.
Eh,
Niambia mi introvert extrovert kidogo. So
eh.
Mm.
mimi sikuwa mtu mwenye anaweza communicate ati na share my issues, what na feel. So ile ilikuwa struggle.
Oh, unanyamaza tu.
Hiyo ni a whole different topic. We really struggled.
Now that one we will bring them again so that they can,
Yes. Yes.
Yeah.
Mi naweza sema tu ni the grace of God honestly.
Yes.
Yani ndiye alitushikilia akasema okay, you're my servant, so juu ya hiyo acha tu niwapeleke smoothly.
Mm.
But it
Yeah.
smooth.
was so hard because again yeye ni ule wa tuko na issue hapo hapo,
Yeah.
Leo leo.
hata kama tunaenda event cha tunaiongelelea.
Mm. Hapo hapo.
Hapo hapo, which is actually the preferred.
Nice.
Me, I prefer hiyo.
Hey.
Yeah.
Anyway, guys, venye tu tunasemanga hapa, it's never about ati we've been married 5 years. By the way, we've been married, we are going to 5 years.
Yes.
Wow.
Them, they are going to 2 years.
Mm.
But today we've just sat down and
Yeah.
And we are learning.
listened and learned.
Yes.
Ndivyo tunasemanga we are always willing to learn from everyone.
Woo.
So long as we share the same values and we are on the same, an intentional kind of journey, we learn.
Mm. Yes. Mm.
And I hope you have learned too. Si ndio, babe? You have something to say?
Absolutely.
Ama wewe bado.
I no,
Lakini after tumekaa hii kamera lazima tuendelee na hii story. Story yao inabamba.
nisha process, nisha learn kenye nimelearn.
Wanabamba.
Na actually mine was about the first part.
About sexual purity. You observing sexual purity?
I know right now I'm married, so I don't know.
You,
Oh, wait, I'm only supposed to be faithful, but sexual purity hiyo tumeachia wenye wa upcoming.
you haujui wenye wana date. Anyway.
Yeah, so like hivyo umesema tu, we always sit down and learn something.
Yes, and I hope you have learned.
And now I'm back with the noise, with noise. You know, nilianza nikamwambia humbly guys to, you know, guys have spoken, man.
Yes.
I need not to say more.
And that's just a tip of the iceberg for their stories.
Ambia director kwanza pale awaweke ile yay, kwa jina Wapendwa Muziki manze.
Yeah. Akitata wata.
Good job guys, man.
Thank you.
Very inspiring story, you know, of how you've walked and gotten here.
Yeah.
And we'd love to hear more. Utasikiza, you're welcome to this channel again and
Yeah.
Yes.
Thank you.
again and again and again.
Yeah.
And again.
You do even fun things kama hizo,
Yes.
Yeah.
but we are inspired.
Yeah.
Yes, we
You know, because of that, there's a lot of things God alitufanyia huko mbele.
Mm.
And I think tukipatana tena, we'll let people know. Ndio pia wakuwe encouraged wajue
What happened?
Mm, mm.
Yeah.
Ama ni kitu unaweza sema saa hii ama ni rahisi kusema.
if you do this. Most people know that tuli date for most people know the story.
Yes. Mm.
You tuli date for 8 years.
Amongst the many blessings zenye zilikam na hiyo dated for 8 years bila tabia mbaya. Amongst the many blessings zenye zilikam, kuna moja kubwa yenye hatujaisahau, yenye hatutawahi sahau, yenye tutaishi kusema everywhere we go,
Yeah. Forever and ever.
Please say it even here on the chat so that people can
is that
Mm.
see that when you honor God, God honors you.
Yes.
It is not in vain.
Yes.
Because si eti mlikuwa strong hivyo sana, hamngetaka kuchovya chovya asali, you know, because we are human.
Yeah. Ah, no, we are human, so.
So
Mm.
Yeah.
hebu tell us.
So after all that, siku moja sasa tumefika mahali tunataka sasa tuoane, na unajua watu wengi wanajua hawa wanajifanyanga vile wako, so wacha tuone.
We ni Wakristo. Acha tuone.
Do you know God did his thing? Tukakuwa sponsored wedding from A to Z.
Yeah, I heard
Yes.
You know that story?
that. That's how I know you
Yeah.
Yes.
guys for that story.
Yes.
Everything was sponsored.
God kuwa honor.
Kila kitu. Na ilikuwa time ya COVID.
Very tough time.
So you can imagine.
But service providers wakakuja and they offered their services free,
Ilikuwa top notch services.
So you don't know ati budget ya harusi nyinyi.
free and top notch.
In fact,
We were trying to calculate juzi, trying to estimate maybe
Ati.
yeah,
how much ilikuwa, and you're like, we, hii tungeweza.
ilifika around 1.5 hapo. Tent zilikuwa
What?
Yeah.
mpya, gauni yake zilikuwa mbili from China, from wherever.
What?
Suti yangu ilikuwa mpya, honeymoon tulipelekwa.
Hadi honeymoon.
Grao ilikuwa Karen.
Free.
Eish.
In another life ungetuambia tufanye ati harusi Karen, tungekuwa, we, acha mchezo.
We, hebu acha.
Keki zilikuwa mbili by the way, tuli have kuchoose moja from big companies.
Eish. What? Wow. So that just goes to
Yeah, so
Yes.
show that it is never in vain.
You know, God does not work like men. Yeah, God does not work like men, and his ways are very mysterious, such that sometimes people think that serving God is in vain.
Mm. Mm. Yes.
It's not in vain.
Mm.
yeah, it's
Mm-hmm.
And God will follow his word to make sure that it becomes what he intended for it to become.
not never. Yeah.
Yes.
Exactly.
So don't think that you're there serving God unakama that amekuachilia. God is still in his
And obeying God.
Mm.
throne. So you just live right,
Yeah.
Yes.
and when time is right, he will do what he has to do.
And obey.
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi.
Hey, ati.
Sing wala watoto wake
Wala watoto wake kuombaomba
Hey.
kuombaomba mikate bara.
mikate barabarani.
Wewe tuachie hapo.
Hey, Mungu ni mwaminifu.
Umesikia?
Ehe.
God is faithful.
Yeah.
Yes.
God is faithful, like when you obey. And I feel like we need to insist on these things kwa sababu in this day and age that we are at, it feels like it's normal.
Mm.
The first thing you do is test the waters ati usinunue TV na ujui kama batteries zinafanya kazi.
Ah,
It is not the truth. That is a
Yes.
Wewe.
lie from the enemy.
Yeah.
Yes.
God's word still remains.
Peleka road test. Enda road test.
Mm.
At the end, a road test uone kama gari.
Hey, hiyo story ya road test kwanza, we, hebu tutawapatia story yetu ya honeymoon.
Chorea, chorea.
We will. Now let us cut the video here.
Hey.
The next time we are coming to talk, we are talking about the first night.
Ehe, by the way.
Even us, we have the story for the first night.
Guys, it's been
Watch out.
First night.
real. It's been real. These guys have been amazing.
Thank you.
Thank you.
And you will have them back time and again.
Yes.
Yay.
Eish, it is amazing.
That's it, guys. I think from here, what do I have to say?
It is.
Honor.
Oh, but by the way, hatuja have dessert, but also we'll make dessert.
Ah, yeah, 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 yeah.
Yeah.
Even if I don't know whether you'll capture it on camera, director atatuambia.
We might not capture this, guys. Let us just...
But we are having an amazing dessert.
Wapendwa Muziki has wamekuwa an amazing dessert after all this meal.
Yes.
So hiyo tutawamekia wakule na naona washaanza mapenzi shaanza, so we'll allow them to, we'll give them a room.
Ah.
Hey! Huku rooms nazo ni mingi.
Hapana,
Rooms ni mingi.
Ati we give them a room tour.
Yes, we'll just give them a room, guys, and we shall.
Si you are married, bora mtu ako na hii.
Si mmeona?
By the way, yes.
Na nini lingine?
Safi sana.
Mm.
Hadi pastor anajua, hadi mamako na baba yako anajua.
Kabisa.
Oh
Mm.
So ni hivyo.
God, best.
It's a
Mm.
See you in the next episode of Live, Love and Love.
Yeah.
Love and love. Live, love and love. Hebu rudia tena.
Una record sawa.
Amekuwa na melody.
Live, love and love.
Change hiyo.
Ah, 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 babe, shh,
Oh!
Live,
unaharibu.
Ni msanii.
love and love.
Yeah, wewe harmonize.
Sawa.
Sawa.
So si tutasema aje?
The
See you in the
So sisi wote tuseme
same.
next episode of Misi tutawaacha
and then
Oh, si tuseme
mseme.
tuacheka live and love.
then si tulenge
Mlenge hiyo part ya live.
Tutawaachia.
before we say bye.
So tutanyamaza.
Sawa.
We don't want to enter our crocky.
Mm.
Nisinge?
Kwanza wewe ni afadhali mimi nina See you in
Love and love. See you in the
See you in the next
the next episode
next episode of
episode of
of
Live, Love and Love.